Kuna harusi kubwa sana itafanyika karibuni hapa.
Ah, hiyo mimi naifahamu.
Unaifahamu?
Naifahamu.
Waandishi tunakula harusi hatari.
Luka kama hivi.
Mimi ndo mshenga hiyo.
Harusi.
Eh.
Hiyo kodi ngumu.
Ah, huwezi kuelewa, huwezi kuelewa. Bibi harusi anatoka Mpenja TV, bwana harusi anatoka Jadu TV.
Bwana tu.
Tayari. Asante sana.
Kulikuwa kuna nini cha mno hapo? Na umerejea tena Dar es Salaam. Sasa sijui ni safari ya wapi? Safari ya huko ama safari ya huko?
Hivi sasa natoka visiwani Zanzibar, ambapo tulikuwa tuna jambo kubwa la kiserikali linalohusisha uzinduzi wa hati fungani ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar Sukuk. Tumeizindua leo na imezinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutapata muda kuja kuizungumzia hii kiundani. Ni masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya Zanzibar na maendeleo ya mtu binafsi. Tukipata muda kwa utulivu, kwa sababu mimi ni balozi wa Zanzibar Sukuk ambaye nina jukumu la kutoa hamasa, kuambia watu wanapaswa kufanya kitu gani kwa ajili ya wao kunufaika na kuinufaisha Zanzibar kupitia hati fungani ya Zanzibar Sukuk.
Mambo yalikuwa vipi?
Mambo yalikuwa vizuri sana Qatar, kusema kweli nimefanya unyama mkubwa sana. Qatar nzima imebaki inanikumbuka mashine ya kuongea. Tumekwenda tukiwa wageni maalum, wageni waalikwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenda kushuhudia na kupanga draw ya robo finali, nusu finali pamoja na finali yake ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tulikuwa watu wachache sana tu, tulikuwa watu 16, 8 kutoka kombe la shirikisho na 8 kutoka ligi ya mabingwa Afrika, na kila kiti kilikuwa kina jina lake special. Kama haipo hapo utabaki nje, unatusubiri tutoke. Kwa hiyo jambo likaenda vizuri kusema kweli, tukashuhudia draw na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Al Masry kutoka pale Misri, na mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 2 pale Misri, na mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 7 au 8 ile hapa 8 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanaanza kuelekea katika mchezo huo, na mimi niwaambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wasiuchukulie poa huu mchezo dhidi ya Al Masry. Sio mpinzani mwepesi kama tunavyotaka kudhani. Anashika nafasi ya 4, anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 6 kwao Misri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wenzangu na wanasimba kwa ujumla ya kwamba msimu huu baada ya miaka mingi kupita, taifa la Misri limeingiza timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu 4 kuanzia hatua makundi, yani zilivyoanza mpaka sasa zilivyo, wameanza timu 4, zimeingia makundi timu 4, na sasa tuko robo finali timu 4. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora na ushindani wa ligi yao, ndio maana imeifanya Al Ahly kuwa bora, Zamalek kuwa bora, Al Masry kuwa bora, pamoja na Pyramids kuwa bora. Kwa hiyo anaweza akawa Al Masry anashika nafasi mbaya kwenye ligi ya kwao, lakini ni mpinzani bora ambaye tunakwenda kukutana naye. Naliweka wazi hii ili watu tujiandae na huyu mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, wala tusimchukulie poa hata kidogo, wala tusione nafasi ya kwenda nusu fainali ni nyepesi kwa upande wetu. Tutakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tu tukifanya kazi yetu ipasavyo kama wanasimba. Kazi ya kwanza ni kwenda kumzuia nyumbani kwao Misri asipate matokeo mbele yetu, na kazi ya pili ni kuja kumwangamiza Benjamin Mkapa. Na kazi ya kumwangamiza Benjamin Mkapa ni kazi ya mashabiki wote. Lazima mashabiki wote tuanze kujiandaa kuanzia sasa kuelekea katika mchezo huo, twende tukatimize malengo yake. Kwa kila mwana Simba ambaye Alifurahia kupangiwa Al Masry. Tunaona kuna watu zilipangwa draw wakafurahia vibaya mno, baada ya kuingia kwenye mashindano wakaambulia kushika nafasi ya tatu. Sasa vivyo hivyo kwa Al Masry, unaweza kafurahia kumuona mpinzani mwepesi, lakini utakapoingia katika robo finali ukaja ukakutana na surprise. Kwa jukumu letu wana Simba ni kujiandaa effectively, twende tukamtoe Al Masry.
Ahmed, mara kadhaa mnyama Simba amekuwa akikutana na timu zile ambazo watu wengi tunaamini anaenda kuziondosha. Case of alishawahi kukutana na Kaizer akiwa na hali mbaya, UD Songo, Jwaneng Galaxy, timu zile ambazo ni mcheke mcheke, mnyama amekuwa akishinda, lakini akikutana na timu hatari mnyama ndo anapoonyesha ukubwa.
Point of correction, Sostenes.
Nilete
Kaizer hakuwa Kaizer wakati anacheza robo finali na Simba aliwekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika na ndio maana akaenda kucheza fainali, lakini katika ligi ya kuwa hafanyi vizuri. Kwa hiyo kuna wakati unawekeza nguvu sehemu gani? Kaizer aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Afrika na ndio maana baada ya kututoa sisi akaenda akamtoa mtu mwingine tena robo nusu fainali na hatimaye akafika fainali. Tangu tumeanza kuishia robo fainali, tumecheza robo fainali 4 ama 5, utanikumbusha vizuri. Tumecheza na Al Ahly, alikuwa very strong opponent, akacheza mpaka fainali na akachukua na ubingwa wenyewe. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer, tumecheza na Wydad na TP. TP ndio ilikuwa ya kwanza eh? Yes, TP ndio ilikuwa ya kwanza exactly. Kwa hiyo ukiwaangalia wapinzani wote watano ambao tumecheza nao kwenye robo fainali, huyu ukimtazama kwa jicho la juu juu unamuona kama mpinzani mwepesi hivi, pengine hana jina kubwa, hana historia kubwa, lakini football imebadilika pakubwa sana. Umdhaniaye ndiye kumbe siye. Kwa hiyo sisi hatupaswi kwenda na historia, hatupaswi kusema kwamba huyu anaonekana mchekea na sisi tujiandae. No, tumuone kama mpinzani mgumu kwetu ili tujiandae kwa njia hiyo hiyo ya ugumu.
Mapokeo kwenu nyinyi viongozi na wachezaji, mmepokeaje kucheza na Al Masry?
Ya, sisi tulikuwa tayari kwa mtu yoyote ule, mkubwa hachagui, mkubwa analetewa. Sisi tulikuwa tunamsubiri yoyote tupewe ili twende tukaruke naye. Na kwa Al Masry ni mpinzani ambaye tukifanya evaluation zetu tunaona kabisa tunaweza kuruka naye vizuri na tukapata matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali. Niseme tu kwamba pamoja na ugumu tutakaokutana nao, lakini njia ya mnyama kwenda nusu finali ni kubwa kweli kweli, insha Allah.
Tumalize huku kwenye kombe la shirikisho barani Afrika Jumatatu, mna mchezo mgumu wa ligi ya NBC dhidi ya
Tumemaliza habari za Qatar eh?
Au kuna ambalo limesalia?
Kwenye upande wa Qatar, kuna mpango mkakati wote
Kwa sababu unataka mpate dakika 8 za Qatar peke yake, alafu mpate dakika 8 nyingine za ligi, si ndio bana?
Turudi kwenye ligi.
Ili mpate story mbili tofauti, si ndio bana? Bana wapiga picha, dakika 8 zimetimia, bado kama ngapi?
Sawa.
Sekunde 30. Basi leta swali moja la mabumba hapo ili tupate dakika 8.
Niliona unakula bata. Niliona unakula bata Qatar mara baada ya draw. Ile nayo ni wewe ama ni
Kusema ukweli, Qatar ni nchi ya maana sana. Ehe, na ngoja nipate fedha ndugu zangu waandishi, siku moja nitawachukua waandishi wote.
Okay.
Ehe, niombeeni dua.
Tutakuombea.
Twende Qatar, tunaenda kupumzika tu, pre-season fulani, ligi imeisha. Umeona eh? Sasa utapewa ruhusa kweli na Mr. nani utapewa? Ehe.
Nenda na mic au bila mic?
Anaenda kuenjoy tu, tunaenda kuenjoy.
Hamna habari za mic.
Ukitaka kuhoji utahoji, lakini tunakwenda kuenjoy. Ndugu zangu, ni Qatar ni hatari vibaya mno. Mimi mwenyewe ushamba umenitoka. Nchi ya hatari kaka. Mimi nimetembea sana lakini Qatar kusema kweli imenishangaza.
Kupelekwa na CAF Qatar.
Ni nchi ya maana kweli kweli. Na of course tumeenjoy. Sasa kuenjoy kule ndani ya Qatar hatuna budi kwanza kuishukuru CAF kwa kuchagua kwenda kufanya draw yetu pale Qatar, lakini kwa kipekee kabisa kuishukuru Simba Sports Club. Kwa mfano mimi ningekuwa niko Ihefu, nadhani ningefika Qatar.
Au sio makundi.
Au kwa mfano mimi ningekuwa timu gani nyingine, labda Namungo, Nadhani mimi ningefika Qatar, lakini Simba Sports Club imenipeleka Qatar. Nimelala hoteli ndefu vibaya mno, yani karibu na mawingu.
Karibu
Na mawingu mbali juu kweli kweli naambiwa. Hoteli ndefu.
Msemaji wa Simba hapa. Wanasema hapa kwa msemaji wa Simba.
Chumba special kikubwa. Chumba ni kama uwanja wa KMC. Nitawalipia.
Semaji, kuna kitu kimoja ambacho umesisitiza sana tangia unaondoka kwamba wewe hauendi kukaa nje. Ni nani alikaa nje, semaji?
Sijui kusema kweli.
Kwa nini ulisisitiza sana?
Yeah, Kuna watu walikwenda Morocco Morocco ya Kinondoni. Kuna watu walikwenda Morocco wakaishia nje. Morocco wakaonekana tu wanacheza ngoma za asili. Alafu hawakuonekana tena. Sasa mimi nimeingia ndani nikakutana na maafisa wa CAF. Oh, Mr. Ahmed from Simba, please may you have a seat. Basi mimi tena mzee nikafungua. Haya,
Walikuita media officer au
ilikuwa from Simba.
From Simba.
Picha hatujaona, semaje?
Za
Ukipiga picha bali
Hujapiga picha na mastaa.
Ah, we, mimi mwenyewe star. Ha. Mimi mwenyewe star nakwambia.
Kwa hiyo hauna hata picha moja.
Hata moja nipiga mimi na CEO wangu tu basi.
Kuna watu wamepiga picha na wewe huko.
Wengi wengi tu watajua wenyewe wanatumia wapi. Ehe. Sasa twende kwenye ligi sasa.
Pengine moja kati ya story kubwa ni Okay, sawa.
Lazima ukae.
Kae hivi sasa. Moja kati ya sawa.
Nane nyingine tunatafuta Tunapata.
Hamna neno. Moja kati ya story kubwa pengine ni
Na kwenye kupandisha hii ndio ya kwanza hii.
Hii ya sasa hivi sasa.
Sababu ndo agent.
Sawa. Mliweka viingilio pale KMC Complex, watu wakaviona, lakini hii leo imekuja taarifa ya kwamba mechi ni Benjamin Mkapa. Pengine ndo story kubwa zaidi. Kwanza tuanzie na hili kwenu kama viongozi, mnalizungumzia vipi?
Ya, taarifa rasmi kama ambavyo imetolewa na bodi ya ligi ya kwamba mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club na Azam FC ama Mzizima Dabi sasa itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni taarifa njema ambayo kila mwana Simba